Timu zetu hizi, nilikusikia, sio kama nilikuwa mbali.
Kumbe ulinisikia.
Hizi timu zetu mpaka hapa tulipofikia, sio ni kama kuna game
Utakuwa unasikia vingi.
Hatua alisemaje? Hizi timu zetu hapa tulipofikia tumefuzu kwenda hatua ya makundi, lakini labda tupangiwe na midebwedo.
ila
Sijui umeelewa vizuri,
ndo tuvuke kuelekea knockout stage.
ndicho ambacho Wakanda alikizungumza.
Ni kweli mpaka hapa tunaweza kusema kwamba kuna timu yoyote umeibaini bwana, hii timu itatuwakilisha vyema kimataifa, kwamba tunaingia tukiwa tunatumaini zaidi kwamba hili bwana, hili ndo jahazi la kutuokoa. Azam amemshuhudia, Singida amemshuhudia, Yanga amemshuhudia, leo mnyama.
Yeah. Ni by the way, ile kauli ilikuwa specific kwenye michuano ya ligi ya mabingwa.
Sio shirikisho.
Lakini sasa hivi shirikisho pia nitakupa hoja zangu kwa nini siamini msimu huu kama tuna timu ambayo inatugarantii wa Tanzania kwamba hata kabla hazijacheza michuano zinaweza zikaenda robo finali. Nitaanza na shirikisho. Msemaji wa Singida Black Stars Hussein Masanza mara kadhaa amekiri kwamba wao washamaliza. Yaani kimataifa wao it's done.
Shughuli ilikuwa ni group stage. Ndani
Kinachotokea baada ya hapa ni bonus. Tayari objectives za timu zimetimia. Kama objectives za timu kuishia makundi ama kufika hatua ya makundi zimetimia na wao wamerelax kwenye hii nafasi, automatically huyu si mtu ambaye wewe sasa unaweza ukakaa ukasema yuko tayari kwa robo finali. Wao wenyewe ndani wanasema hatupo tayari kwa ajili ya robo finali. Ukitoka hapo ukienda Azam the same, kwamba malengo ya timu ingia makundi. Baada ya hapo kinachofuata ni bonus. Huyu mtu pia uwezi ukakaa wewe nje alafu ukaanza kumpigia chapuo kwamba yuko tayari kwa ajili ya hatua zinazofuata za mtoano. Na kuja sasa kwa wale ambao wao ndio wana malengo ya kwenda mbali. Ligi ya mabingwa, Simba na Yanga. Football inachezwa eneo la wazi sana. Kila mtu anaona football kwamba sio mchezo ambao unachezwa kwa vificho afu baadaye tunapewa matokeo, ama sio ile zamani unaisikiza kwenye redio tu anakwenda anakwenda anakwenda, lakini sasa hivi bahati nzuri tunaona football.
Of course.
Mpaka dakika hii kwenye hizi mechi zote hamna timu ambayo imequalify kwenye group stage halafu kwenye hizi mechi za mtoano imeonyesha kwa 100% imekuwa dominant kwenye mechi zote nne. Simba versus Gaborone United, home and away, wote tunakumbuka kilichotokea.
Home and away, home and away, home and away. Mechi ya kwanza, ya pili, Of course.
Simba yuko away, performance ilikuwa chini sana. Simba kaja home, roho mkononi.
Ndio ilikuwa kwa Gaborone United wakati.
Toka yes versus Gaborone United.
Yeah.
Simba versus Nsingizini, game ya kwanza Simba alicheza yes, alicheza mpira second half.
Second half.
First half ilikuwa game fulani ya kawaida mno. Yani it was as if Nsingizini ana uwezo wa kumchallenge Simba. Leo wote tumeshuhudia. Kulikuwa na performance ambayo ina nafuu, lakini sio performance ya kukuthibitishia kwamba hawa watu wako tayari kwenda hatua inayofuata. Yanga game ya kwanza versus Wiliete kidogo walikuonyesha kitu, japo timu haikucheza mpira mkubwa sana, lakini waliscore, walikuwa na score range nzuri yenye afadhali, goli 5, which is a fine score.
Ulitoka.
Yanga versus kina Uchizivunga Silver Strikers, game ya kwanza Yanga kafungwa.
Oh, Chizivunga Silver Strikers yao.
Tena kafungwa kwenye game ambayo yeye alikuwa chini ya kiwango kabisa.
Watu wamemdominate vya kutosha.
Silver Strikers second half aliturn out, akanafanya na vile anavyotaka. Jana first half Yanga akawa dominant, second half wamegawana matukio na Silver Striker. Hizi ni timu ambazo wenyewe wana target. Simba na target nusu finali. Yanga obviously tuna expect watakuwa na target robo finali. Lakini hawa wapinzani waliokutana nao hizi hatua za mwanzo ni wapinzani ambao wote wawili wa hatua ya kwanza na hii hatua ya pili ni wapinzani ambao walikuwa chini ya daraja lao la ubora. Yani Yanga versus Wiliete, Yanga versus Silver Striker, una expect Young Africans awe dominant kwenye both fixtures. Simba versus Gaborone, Simba versus Hotspur hawa Nsingizini, una expect Simba awe dominant kwenye both ties. Lakini walichotuonyesha kwenye hizi hatua za mwanzo hazikupi picha ya kwamba wapo tayari kuchallenge pale ambapo watakutana na watu waliofanana nao daraja ama watu waliowazidi daraja kwenye hatua ya makundi. Yani leo kwa performance hizi hizi ambazo hawa watu wanazo, jumlisha mpaka performance za mechi za ligi kuu. Yani ligi kuu tusiiweke mbali, jumlisha mpaka zile wanavyocheza vile ligi kuu, tuzibebe hizi performance zao, tuziweke group stage pale, pap, Al Ahly huyu hapa, ta Mamelodi huyu hapa, bang, Esperance huyu hapa, bang.
Mamelodi hapa.
Hawa watu wanatoili uwanjani.
Sio, umeelewa Brain?
Ndio.
Mungu kamjalia Simba kafika hatua ya robo finali. Malengo ya Simba ni nusu finali. Kwa performance zao hizi hizi kafika pale robo finali, kakutana na kigogo ama timu ambayo wamelingana daraja. Hii sio performance ya kukugarantii kwamba huyu mtu anavuka kwenye hiyo stage ya nusu finali.
Kwamba mtu afika kwenye hiyo stage, yes.
Kwa hiyo hizi performance kwangu mimi zitawasaidia hawa watu kuvuka iwapo tu watakutana na wapinzani ambao ni mchekea.
Kwa hiyo hoja yako ili iweze kuisiliba vizuri, tusubiri draw ifanyike.
Yani draw yeah.
Tutakuja tupate majibu kamili, wanakutana na level ya timu gani?
Kwenye hiyo hoja ya Wakanda, tunarejea kwenye hoja ya Wakanda ya mwanzo ambayo amezungumzia Singida Black Stars ambavyo Hussein Masanza akiwa amenukuliwa mara kwa mara akisema malengo ya timu, ndio?
Malengo ya timu kwamba group stage.
Florent Ibenge naye pia akiwa amezungumza malengo ya timu. Kama tukitumia minajili hiyo, tunarejea katika zoezi la utiaji saini wa moja wa mkataba wa moja wa wadhamini wa klabu ya Yanga. Katika lile zoezi la utiaji saini mwaka huu, Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Yanga, yeye alisema kuwa malengo ya timu katika ligi ya mabingwa barani Afrika ni hatua ya makundi.
Ni group stage. Akaongeza pia akasema tukishafika
Sawa eh? Kama tukifika hapo huenda mambo mengine yakafanyaje yakabadilika, maana tutakapokuja tena kubadilika huko mbele ni mengineyo.
akabadilika.
Kwa hiyo kama tutatumia hoja za hawa wawili waliokuwa kwenye CAF Confederation Cup ya kwamba wao malengo yao ni hatua ya makundi, basi hawa Yanga nao pia tusiwahukumu kiasi hicho, hukumu yao isalie pale.
Na kwa kuongeza pia Azam wao wanadai kwamba wanataka kufika stage ambayo maybe hawakuwahi kufika, ambayo ni group stage.
Yes, ndio hii.
Ndio hii group stage, yes.
Japokuwa hawaja limit, inawezekana labda hawajaifika pia hata final hawajaifika, wakafika zaidi ya huko.
Robo, yeah.
Labda aliye wazi zaidi ya kwa haraka haraka alikuwa ni mnyama ambaye alitaja semi final, ambapo hizo zote ndo zinaendelea of course kuhesabiwa mpaka wakati huu. Kwa hiyo wakiishia wote hapa toto wadai sana, ila tutakaye mdai ni mnyama Simba. Swali langu lingine kwako Wakanda pamoja na Hussein, tulivyoshuhudia hizi timu zote, tunaweza kuchagua kikosi bora?
Cha
Yaani kikosi bora tukachagua wachezaji mchanganyiko mchanganyiko, kwamba wale ndio wawakilishi wetu kimataifa kwa kuzingatia uwezo walioonyesha wachezaji, lakini pia kocha yupi bora ambaye atafaa na kwa mfumo gani pia.
Combine.
Kocha bora hakuna.
Kocha bora
Kocha bora hakuna. Mchezaji bora ambaye tunaweza kumchagua kaenda kuwakilisha katika sasa ile overall. Overall yupo mchezaji.
Yupo.
Yeah.
Nani?
Pacome Zouzoua.
Japo mi kwa Hussein, yeah.
Wewe kikosi bora, yani hili bwana tufanye combine yani.
Yeah.
Hizi timu bwana tumeona hapa.
Kwenye hii hatua ya mwanzo, I think nikiambiwa nihitaji hiyo kikosi bora. Golini Foba.
Foba Azam.
Hiyo kombe la shirikisho sasa au overall.
No, yani si ni combine, yani timu zote nne, si ndivyo?
Overall.
Zote
Zote nne.
Okay.
Yeah.
ulivyoshuhudia.
Tuiweke sawa hapo Brain.
Yeah.
Mchezaji kutoka kwenda kujumuisha overall ya vikosi kwa maana kwamba na timu nyingine ambazo zinajumuisha au timu za Tanzania peke yake.
Timu za Tanzania hizi zote shiriki kwa kiwango ambacho wamekionyesha kwenye game
Si zote nne zilizoshiriki.
Yes.
zao za home and away, home and away, home and away ambazo ni game 4 mpaka hapa tulipofikia. Maana niliuliza swali awali, timu gani kati ya hizi tunasema kwamba ina audacity kwamba hii bwana mimi napata nguvu ya kuizungumzia bwana inafika mbali. So naikumbuka swali langu lilivyokuwa.
Kwenye hiyo hoja ya Brain, kwenye hoja ya kikosi. Golini Foba, fullback ya kulia tena na Ande Kofi Cyril.
Okay.
Fullback ya kushoto Anthony Mligo.
Mligo.
Yeah.
Msindo unamwacha kabisa na goli 2 yule.
Yeah, mtazamo
Mtazamo wake.
Okay, sawa.
napenda mabeki wawili wa kati ni Roshin Dirok pamoja na Morris Chuku.
Doro, okay. Okay.
Alafu juu yao by the way ni mfumo wa 4-2-3-1. Viungo wawili wa kati ni Khalid Habib Gego pamoja na Khalid Aucho.
Yeah, also.
Yeah. Viungo watatu washambuliaji, upande mmoja ni Pacome Zouzoua, upande mwingine ni Faisal Salum Abdallah, katikati ni Clatous Chota Chama.
Inside 10.
Inside 10.
Striker
Striker
au ina force number 9.
Prince Mpumelelo.
yeah, bora niende na false number 9 ambapo hapo juu nitamuongeza Horso, I mean Idris Diomande.
Ndio maana.
Mbona hiyo Singida nzima?
Hapana, sio Singida. Sio masa, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mahaba.
Hebu nikusikie na wewe kaka.
Hiyo ni mtazamo wangu, yeah.
Yani sijamsikia Nado hapo, sijamsikia Abdul Seman Sopo mara striker. Juzi kati ya chuma mbili yule.
Ndio.
Asa
Wewe ndo mshambuliaji wa kati aliyofanya vizuri pamoja na Kitambala.
hiyo itabidi wewe sasa ndio tutajie wachezaji.
Azam moja. Nini nimeleta kwenu kwa wachambuzi?
Mimi nimekutajia wachezaji wangu.
Mimi nawasikilizeni, Hussein golini.
Ni lazima ni kiwe kikosi bora kwa timu zote hizi nne.
Kikosi bora kwa mchanganyiko ulivyoshuhudia hizi timu nne.
Yeah, golini mimi nataka Yakub Suleiman.
Yakubu Simba, mbili Kapombe.
Yes, mbili ataka Shomari Kapombe. Tatu ataka Pascal Msindo.
Msindo.
Nne ataka Rushine De Reuck, tano ataka Dickson Job BBD.
Okay. Kiungo namba 6,
Pale kati sasa, namba 6 ataka 6 na 8, 6 ataka Duke Abuya.
6 na 8 hao.
Juu yake mimi namweka Mudathir Yahya basi.
Ndathiri haya basi.
Sawa eh?
Kulia na kushoto mawinga.
Alafu Pacome, Faisal Salum Abdallah, Feitoto, Clatous Chota Chama namba 10.
Namba 10 mshambuliaji.
Kwa maana kwamba nimweke mmoja sasa. Mshambuliaji mmoja katika shambuliaji hapo ndo kasheshi kiufupi. Yaani kiufupi kama yani ingekuwa ndio
Kitambala na goli 3. Kafunga Zenji.
Yaani kiuhalisia tu. Tuweke kwa hiyo yani namba ya ushambuliaji.
Okay, sawa.
Namba ya ushambuliaji atakaa Kitambala.
Kitambala.
Yes. Ila kuna wachezaji ukiniuliza hata sabu hawapo kwenye
Sawa sawa. Hapo. Kibu umemkataa kabisa.
Mbona umeanza kuwa sababu hawapo?
hata sabu hawapo.
Mpanzu hayupo kabisa. Wajomba mna roho ngumu ninyi.
Hapana.
Lakini umesema ni mtazamo pia kwa timu hizi nne
Nimezingatia.
Maana
kuzingatia.
Nawashukuru sana mama.
tumetaja hapa ameanza kututajia wachezaji wake.
Anaweza kutaja wachezaji wake sasa.
Ndio tutajie wachezaji wako wewe,
Basi
Taja alafu tuwaweke wale ambao sisi tujaweka, wewe waweke kwenye kikosi.
maana sisi tumetaja wetu. Sisi tumetaja wetu, wewe kao.
Toa mmoja, weka huyo ambaye umemtaja hapo.
Maana wewe umemtaja Sopo mweke, tunataka tumsikie kwenye kikosi chako.
Nado, umemtaja Nado.
Tunataka tumsikie Sopo, tunataka tumsikie Nado, tunataka tumsikie Kitambala, tunataka tumsikie Mpanzu kwenye kikosi chako.
Weka Mpanzu. Mpanzu, yes.
Nikimweka Basoji golini.
Amas by the way, Amas kacheza mechi ngapi? Kacheza mechi tatu.
Mimi bwana mi Diarra golini kama kawaida.
Kacheza Djigui Diarra.
Lakini beki wa kati namweka Jobu pamoja na Yoro Diaby.
Okay. Jobu kacheza mechi zote nne.
Ya michezo zote.
Nimeshuhudia hizo.
Sio moja hajacheza.
Kuna moja hajacheza mchezo wa Mwamnyeto ile ya nilio ya Angola nadhani.
Jobu kuna moja hajacheza. Ya Angola Jobu moja hajacheza. Sio Angola, kuna moja hapa Jobu hajacheza. Sikumbuki ni game gani.
Sawa, nawaelewa, lakini Jobu nimemweka, si mtizamo umesema.
Ya mchezo.
Sawa.
Kushoto Pascal Msindo, nyota ambaye ameandika goli 2 katika history haijaitokea kwenye michuano ya
Hatuna maelezo tu, yani
Maelezo
kafu.
taja kikosi, hatuna maelezo.
hatuna, taja kikosi hatuna muda wa kuchukua maelezo.
Au niishie hapa kwa kuwa Barcelona amepata red card.
Maelezo ni kama rushwa, usitoe maelezo wala usipokee.
Kulia bwana anamweka, kushoto ameweka Pascal Msindo.
Nenda na.
Kulia anamweka Israel Patrick Mwenda. Eneo la kiungo namba 6.
Okay.
Ya namba 6 namweka Yahya Zaidi.
Bin Zaidi.
Mbaya sana yule mtu.
Endelea, nakusikia.
Yahya Zaidi. Juu yake namweka Khalid Aucho. Kushoto namweka Pacome Suswa. Kulia namweka Idi Nado.
Okay. Mpanzu hapo umweke.
Bado ngoja labda atamweka mbele, twende kazi.
Labda striker sawa, twende.
Faisal nyuma ya striker. Afu striker jito la mtumba.
Mimi binafsi break.
Winga wako ya winga wako.
Kitambala.
Binafsi ni kikosi chako. Ni kikosi chako sikatai. Lakini kikosi chako kwa sababu hakina mchezaji aliyeperform vizuri kwenye hizi hatua, Chama ni kikosi dhaifu.
Kikicheza Chama of course. Nashangaa hapo mchezaji ambaye umemtaja pia hujamweka.
Angalieni ngumi kule kwanza. Barcelona hawataki kubaliana na mazingira, wamekula umeme.
Na mimi pia sitaki kukubaliana na mazingira wewe kutaja kikosi bora cha hizi hatua za awali
Na mniambie.
Bila kumweka Chama.
alafu Chama hujamweka.
Una hoja zako binafsi.
Yaani hoja binafsi.
Au unaweza kutoa maelezo kama ambavyo ulivyokuwa unatetea.
Azam oye.
Yeah?
Azam FC oye.
Hata umweke Azam FC vipi?
Bwana ndugu zangu, jana Yanga, unataka kusemaje ndugu yangu?
Idi Nado ungemchagulia nafasi nyingine, labda Idi Nado angesogea kwa Kitambala, lakini timu yako Chama hata kipa mweke.
Mwingine.
Huyu ndio mchezaji aliyecheza vizuri hizi hatua.
Chama sasa mimi kwangu hayupo, atakuwa abiria uwanjani.